Tukasema ya kwamba kuna permissive ambao mzazi ako lakini ameachilia mtoto anafanya kenye anataka. Tukasoma nyingine ambayo ilikuwa absent, huyo mzazi hayuko kabisa, mtoto amekuwa tu peke yake. And then tukasoma authoritative ambao tulisema ya kwamba ni njia ambao unaruhusu mtoto anafanya makosa lakini unamrekebisha, unamwambia kwamba ulitelezea hapa lakini usirudi mahali pale. Na siku ya leo tutajifunza jinsi ya kiungu ya kurelate na watoto wetu, Christian Parenting Communication Tips. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kulingana na Kikristo, parenting is guiding our children to a saving faith. In Christianity, it is guiding our children to a saving faith. Ni kulea watoto na kuwaongoza katika njia ya kiungu ambayo unaweka imani ndani ya watoto wetu. Nataka tusome katika kitabu cha Zaburi 127, Psalm 127. Zaburi 127 kuanzia mstari wa 3. Tasoma na Kizungu. Inasema hivi: Behold, children are a heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward. Ya kwamba watoto, heritage ni nini? Ni urithi. Ya, kuna wasomi wazuri hapa. Watoto ni urithi kutoka kwa Bwana na ni matunda ya tumbo ya mtu, ni matunda ama ni kuzawadiwa. Hawa watoto tumezawadiwa na Bwana, na kile kitu ambacho umezawadiwa ni cha maana sana, si ni ukweli? Si ukipewa zawadi ni kitu cha maana sana? So hawa watoto ni zawadi tumepewa na Bwana, ni urithi, ni urithi tumepewa na Mungu wetu. So we are supposed to take care of these children na njia ya kiungu. Verse 4 inasema, like arrows in the hand of a warrior, so are the children of one's youth. Watoto wetu ni kama mishale ikiwa katika mkono wa huyo mwindaji ama huyo shujaa wa vita. Hivyo ndivyo watoto wetu wako, ni kama hiyo mishale ambayo umepewa. Verse 5 inasema, happy is the man who has his quiver full of them. Huyo mtu ambaye ako na hiyo mishale huwa anafurahia wakati wamejaa. Katika Kiswahili kinasema kinandu chake. Wakikuyu ama Wakalenjin nao ndio watu ambao nimekaa na wao sana, huwa wanabeba gitagwo kinandu, sijui kabila zingine zinasema aje. Wanaweka hiyo mishale inajaa pale. They are very ready to shoot anytime wakati hatari inatokea. So huyo mtu ambaye amebarikiwa na watoto ni yule mtu ambaye amefurahi kwa sababu ni kama hiyo mishale ambayo amejaza mahali pale. Anasema they shall not be ashamed. Ukiwa na watoto ambao Bwana amekupatia kama zawadi ama urithi, na uwatunze vyema na uwaonyeshe njia vizuri, hakuna siku utaaibika. Bwana asifiwe. The Bible says tuwafundishe njia za Mungu hata wakijaribu kupotoka. Na nikawaambia last time, ni kama kufunga ng'ombe, mbuzi ama punda na uifunge na kamba, hata ikijaribu kwenda, hiyo kamba inairudisha mahali ilikuwa. Na hivyo ndivyo ilivyo katika ulezi, katika njia ya kiungu. Tukiwafundisha njia za Bwana, tukiwaambia usipite hapa, hata kama watajaribu kupotoka, hata kama watajaribu kuwekwa na peer pressure, bado watarudi mahali pale. Biblia inasema kwamba hatutaaibika kwa sababu tuko kama huyo mtu ambaye amejaza mishale yake katika hicho kinando. They shall not be ashamed. Hatutaaibika, but shall speak with their enemies in the gate. Hawa watoto wetu wataongea na maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Like sasa mimi niko na vijana wenye nimezaa ni watatu, wenye wameoa wasichana wangu ni wawili, kuna mwingine nilipewa na Bwana tu, I think two of them. So I have 7 of them and they are all grown ups.
Hebu jaribu kuja kuniletea nyoko nyoko uone kenye utapata. Si utatandikwa vizuri? Eti ya thuri. Wewe utaruhusu mama yako atukanwe? Si utaface huyo mtu kabisa, si ndio? Utamwambia sasa kieleweke. Uniambie ni nini kati yako na mama yako. Si ni ukweli? Yes, if we show them the way, we shall never be ashamed. Hatutaaibika kamwe, kwa sababu tumewaambia. Hata kama hautamweka mangumi, kwanza kitaeleweka, akuelezeni nini ambacho wanaulizana na mama yako ama baba yako. Bwana asifiwe. So tuingie katika hii ambayo inasema any partner, nilikuwa nimesema kwamba it is Christian parenting communication tips, venye huwa tunaongea watoto wetu na njia ya kiungu. Bwana asifiwe. Wakati huu ambapo sisi hatukuwa tunajua haya mambo, we used to call our children all names, all names, and especially women kama mimi. Bwana akikuenda wrong side, kwa sababu huwezi ukamchapa, unajitoa makasiriko na nani? Si ndio mama? Lakini sio nyinyi, nyinyi mumeokoka. Lakini si mnasikia hao wengine huko kwa kijiji? Hapana, si tusemezane. Si mnawasikia? Jehererio ni muhata wa thoguo. Niondoshe ujinga kama ya baba yako. Naye baba on the other hand, hata yeye akikasirika, hata yeye anatusi watoto na mama yao. But because we are born again, that's why we are talking about Christian parenting. Hiyo haiko katika maisha yetu. So in any partnership, relies heavily on our communication. Katika kila uhusiano, kile kitu ambacho ni cha muhimu sana ni communication, inaitwa mawasiliano. Amen. Thank you, Daddy. Mawasiliano ndio kitu cha maana. Hata ndiposa dhambi iingie duniani, Mungu alikuja akauliza Adam, Adam, uko wapi? Si Biblia inasema hivyo? Si alimuuliza uko wapi? Yeye akajibu nini? Alijibu nini? Alijibu Mungu kwenye yako? Alimwambia nini? Tuthomage Bible andũ aitũ. Tujikumbushe hii maneno. Aliulizwa na Mungu, Adam, Adam uko wapi? Badala ya kuambia Mungu penye yako, alimwambia ni huyu mwanamke uliyenipatia ndiye ambaye alinipatia tunda. Bwana asifiwe. The question was not who. The question was where. Where are you? Alafu yeye anasema ni mwanamke. Anaulizwa, why did you eat that fruit? Anasema badala ya kusema alikula kwa sababu gani, alisema why. And the same problem inaingia katika manyumba yetu. Mama anaulizwa na bwana, unakuwa wapi? Anauliza koleshi ya nyumaku. Hapo ameulizwa hivyo, alikuwa ameulizwa kwa nini. Baba anaulizwa umechelewa wapi dadi? Badala ya kusema kwenye amechelewa, wewe ureshi ya nyumaku. Communication is the key even in parenting. Naendelea kusema kwamba encourage your children to be open with you from early age. Tuweze kuwa encourage, kuwatia motisha watoto wetu, tuweze wawe open, yani wafunguke mbele zetu. If our children are very open, hata wakati watapotoshwa, because ulitengeneza kitu ambayo inaitwa katika counseling rapport, uhusiano, huyu mtoto atakuwa anakuambia kitu kizuri ama kibaya innocently, hajui kama ni kibaya. I remember my first son wakati alifanya harusi and then akapata katoto. Katoto kakiwa, bishop ndiye alihubiri katika hiyo harusi, katoto kakiwa 5, I think 6 years, kakaona CD ya baba yake ya harusi and then akaniuliza, shosho, naona shosho wa Murang'a na kuona naona babi na mami, mimi nilikuwa wapi? Mimi nilikuwa wapi hii siku? Kitambo wakati wetu na bishop alitukuwa tunaambiwa watoto wanafanya nini? Mama Jesi? Wananunuliwa, si ndio? He, sasa imagine katoto kamekuuliza 6 years. Mimi naona hapa huyu ni mchungaji, huyu ni dadi, huyu ni mami, huyu ni wewe, huyu ni shosho wa Murang'a. Mimi nilikuwa wapi? And because I was a counselor, nikamwambia ulikuwa katika tumbo la mama yako. Akaniambia tumbo ya mama yangu nilikuwa nakula nini?
Mwambia ulikuwa unapewa chakula na mama yako, nikakaa kwa tumbo, and then after that ukazaliwa. Nikazaliwa aje? Hebu imagine, katoto ka 6 years. Sasa nikakaambia wakati utafika class 8 ukuje uniulize venye ulizaliwa. I knew kabla afike class 8 atakuwa amejua. Bwana asifiwe. Tuache kuchanganya watoto. The other day I had mzazi anaambia mtoto ati kwenda choo unasema nataka kudance. Unaambia mtoto hivyo. We just confuse them. So katoto kamekuja kako kwa table room na wageni wamekuja. Kanaambia wageni nataka kudance, kanaambiwa dance, kanapupu hapo. Kwa sababu kalifundishwa hivyo. Let us tell our children, let us be very open to them. Tuwafanye marafiki zetu. They will tell us everything. Bwana asifiwe. The other day I told you tuache kuambia wasichana wetu ati wanaume wako mena rwaba, ati wanadunga. Atafika mahali ataguzwa asikie hakuna rwaba, hakuna. Ataenda mpaka alalie kifua asikie hakuna. And then the rest is history. Tell them the truth. I started telling my girls kitambo sana, especially when they started receiving their menses. Namwambia umefika hapo we, anytime you have sex with a man, you'll be pregnant. And they knew that. Bwana asifiwe. Tuache kuambia stori zingine, dunia ni mbaya. Na usipowaambia Mama Ruth, watafunzwa na walimu wengine ambao watawapotosha. So let us encourage our children to be open with us from early age, wakiwa wadogo. Nimeendelea kusema return the favor by being candid in age appropriate manner. Rudisha hiyo uhusiano na njia safi, muonyeshe ya kwamba you are there for them. Men, mnafanya kazi lakini jaribuni kuja mapema, hata kama ni siku moja kwa wiki. Sit with your children. I told you that you are the priest, you are the prophet of that home. Ambia watoto kile ambacho kitawafaidi. Nimeendelea kusema kwamba your children may reach a point where you appear to be the last person they want to talk to. Your children may reach to a point where you appear to be the last person they want to talk to. Watoto wetu kunafika mahali, kwanza wakiwa barubaru, mlikuwa mnatembea na wao, inafika mahali hawataki kwenda na wewe. Ama ni wangu tu wanafika hivyo? Si wanafika wanaona wakiwa wakubwa. Tulikuwa tunalala na wao kwa kitanda moja, tukawatoa, tukawaweka hapa kando. Ikafika sasa hata hapo kando hawezi lala, unamjengea kanyumba pale. But nasema ya kwamba they still need our help, advice and encouragement. Hata wakati amekuwa mkubwa, hata wakati anakaa pale, it is always good to talk to them. Jua nini kinamsumbua, jua ni wapi anaenda vizuri. Akiwa shule muulize marafiki zako ni akina nani. And let me tell you parents, wakati uliisha ambao sisi tulitaka, yani sisi wakati wetu wazazi hawangetaka kukuona na the opposite sex. This time wacha ujue mpaka marafiki wa opposite sex. Kama ni msichana, wacha ujue marafiki vijana, wacha ujue marafiki wasichana. Let them come near you ili uweze kujua huyu mtu ambaye wanatembea na mtoto wako ni wa aina gani. Bwana asifiwe. Utamuona na wasichana peke yake, alafu ukute alienda hiyo pande ingine. Umkute na vijana peke yake, ukute alienda hiyo pande ingine kitambo. Just love to know. Wasichana rafiki yake, vijana rafiki yake, and what do they share in common? Hii urafiki inaenda wapi? Inasaidia wapi? Bwana asifiwe. Niliwaambia hata TV, wacha waweke station zote. Hata si you are full, wacha aweke. And then akishaona umuulize, what have you learned from this? Bwana Yesu asifiwe. Usiwaambie nataka Hope FM, MBCI. Wakati hauko, wakati umeenda, wana watch Kiss FM. Wana dance zote. And you know the forbidden fruit is always the sweetest. Si ndio? Kile mtu anakatazwa si ndio kizuri sana? Zamani nikiwa mdogo nilikuwa na homa kikohozi. Na nikanunuliwa dawa ilikuwa inaitwa Good Morning. Sijui kama siku hizi bado iko. Nikaambiwa sasa wazazi wakienda shamba saa 6 ukunywe kijiko kadogo Na saa 10 ukunywe kajiko kadogo. Nikajua umuthi niguo wega. Sasa leo nitakunywa na chu. Nimekuwa nikipimua, si good morning ni tamu. Nikajua leo ndio nitajibamba. So wakati wazazi walienda, nilikunywa na chupa, nikagonjeka maradufu. So kile kitu ambacho umekatazwa na hicho kitu ambacho tunakataza watoto wetu, hicho ndicho wanatamani. So badala ya kuwa na hiyo uongozi na ulezi wa kiimla, kaa na mtoto mwambie this station is not good kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii. Hata akijaribu kuondokea, kuna kitu kitakuwa kinagonga kwa akili, hii niliambiwa si mzuri. Bwana asifiwe. Badala ya kusema ndauga gutikagonweno, nimesema hizi, wakati hauko hivyo ndio watafanya. Wakati wataenda kutembea kwa kina fulani, huko ndipo watafanya hiyo mambo. Bwana asifiwe. Nimesema kwamba maintain open lines of communication. Maintain open lines of communication. Number one, by listening without interrupting what they are saying. Sometimes unakaa hapo tu, unawaambia tukaeni hapa tuambiane ukweli. Nataka niwaambie sasa hawa, si kuna kila rika ya mtoto. Kuna wenye wa kuambiwa, kuna wenye wa kuambiana. Haleluya. Kuna mtoto wa kuchapwa na slippers. Kuna mtoto wa kuchapwa na kiboko. Kuna mahali nafika hata kiboko hakifanyi kazi. Ni tukae hapo chini tuambiane. Bwana asifiwe. Haleluya. Si tuko na hawa watoto wa rika hizo zote? Kama ni kadogo kachapwe na slippers, kama ni mkubwa kubwa kidogo anachapwa na kiboko na asiuawe na asivunjwe, but unamchapa baada ya kumwambia. Hata kale kadogo kikaambia usifanye hivi, urudie kesho, urudie kesho kutwa, katafanya kakiogopa. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba maintain open lines of communication by listening without interrupting what they are saying. Usikatishe katishe, weka hapo kwa sababu unataka mambo mazuri. You want the fruits ya haya malezi. Kaa hapo kwanza, sikiza, uambiwe upuzi wote, uambiwe kila kitu chote, and then you are taking lines. Unasikiza vizuri. Kuna siku ya kuongea na kusikiza kutoka kwao. Wapatie nafasi. Let them talk, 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 wakwambie. I heard wakati kulikuwa na shule ilichomeka Ukambani, ilikuwa inaitwa Kyanguli. Wangapi tulikuwa hiyo wakati? Tulikuwa wakati wa Kyanguli. Watoto 60 na kitu walichomekea shule. And one parent aliruhusu watoto wawili. Mtoto mmoja alikuwa amekuja nyumbani akamwambia sisikii kwenda shule. Sasa si ni wakati wa enzi zetu. Kwa nini hutaki kwenda shule? Ũgũthiĩ tu. Nĩ ũgũthiĩ. Without even listening ni kwa sababu gani? So mtoto akasukumiwa na akarudi, and that night watoto wawili wakachomekea shule. Kama angesikiza, pengine kungekuwa afadhali. Especially this time. Ukipeleka mtoto boarding school akwambie sitaki hiyo shule. Oi please, wazazi tuache kukondoa macho. Kaa na yeye. Sikiza ni kwa sababu gani. Mtoto wako umemlelea kanisani Free Pentecost ambapo wameambiwa ushoga ni dhambi. Alafu amefika shule amekuta kuna ushoga. And because these children fear so much, anakuambia mami, you know they don't tell men, they come to us. Hata mimi kuna mahali nilipoteza mtoto, my firstborn. Kuna wakati aliniambia hataki shule akiwa form 4. Akaniambia ndirenda cukuru ndĩrenda gũcenjio. Oh, hey, as tough as I am, maũndũ nĩ merĩ, ũthiĩ cukuru kana ũtige. Bwana asifiwe. Nikifikiria ninajenga. Alirudi hiyo shule na baada ya wiki moja wote wakashikwa wakawekwa sela, kwa sababu alikuwa anajua Kenya anasema. Listen to your children. Akikwambia sitaki hii shule, kaa na yeye, muulize ni kwa sababu gani, ni nini kinafanyika hapo, and then inquire from other people, ni nini kinaendelea hii shule. Amelea mtoto huku, umemlelea ukimfundisha maadili mema, amefika shule amekuta kuna miungu mingine, na sababu yeye hataki, anakwambia tu mimi sitaki shule. Mwambie let us sit down, Just tell me the problem ambao umeona shule. Bwana asifiwe. Usimsukumie mtoto, unamsukuma kwa shetani. Anaenda anakuwa shoga, anavuta bangi, ameshapewa pombe huko, and maybe Roho wa Bwana alikuwa amenena na wewe ukakataa kusikia. Let us listen without interrupting. Number 2, using non-verbal communication such as eye contact, tone of voice, and gesture. I repeat, using non-verbal communication such as eye contact, tone of voice, and gesture, for they say exactly what you mean. Yani, hata usipoongea, wakati unasikiza, onyesha mtoto wako ya kwamba unaelewa kile chote ambacho ananena. Bwana asifiwe. Non-verbal communication ni wakati hatuongei, unaweza tingiza. Mtu akiongea alafu uone watu wakifanya hivi wanasema nini? Hivi. Inamaanisha nini? Unaelewa, si ndio? Unaelewa, unasikiza. Hata macho. And when you are talking with your children, teach them kukuongelesha wakati mnaangaliana. Bwana asifiwe. Fundisha watoto kuongea. Hata hapa wenye wanafundisha Sunday school, teach these children kuongea na nyinyi walimu wakati macho yenu yanaangalia. Macho hayawezi yakadanganya. Hata akijaribu kukudanganya, macho yako yatakwambia huyu hasemi ukweli. Teach them from here. Bwana asifiwe. Hata manyumbani, wakikuja nyumbani waulize mlifundishwa nini? Let them talk to you wakati mnaangaliana. Number 3, check your emotions regardless of what they say. Check your emotions. Wale wa kuhiũkĩrwo. Oh, kuhiũkĩrwo nĩ gwĩka atĩa? Mama Ruth, kuhiũkĩrwo.
Kukasirika mara moja.
Mahasira za kupanda. Let us check our emotions regardless of what they are saying. Hata wakikwambia, I had a class 5 telling their parents, ati, "Mom, huyo boyfriend wako anakupenda." Ehe. Sikiza. Sikiza vizuri nini huyo mtu anasema. Sikiza vizuri. Wacha kuhiũkĩrwo. Another family ambao nilikuwa nimemeet, nilikuwa nafanya counseling, waliitana kwa mkutano na watoto wao. Watoto ni watatu na wao na ni wachungaji. Wakaita watoto, wakamwambia, "Nataka tuambiane ukweli sasa. Mtuambie kenye huwa tunawakosea na sisi tuwaambie kwenye huwa mnatukosea." So the children started, kale kadogo kakaambia daddy, "Daddy, uambie huyu bibi yako ambaye ni mama yetu asiwe anatutusi wakati tuko na marafiki zetu huko." And then the mother akahiũkĩrwo, akaamuka, na ni mke wa mchungaji, akampea kofi. So hiyo maongezi itaendelea? Wamepata suluhu? Angesikiza vizuri, angesikiza. Jehovah can use anything. Si alitumia punda siku moja? Si alitumia punda kuongea na Balaam? God can use anything, even a small child. I remember one time, Bishop, nikiwa hapa, my last born, nikaletewa simiti na mtu 5 bags. Akaniambia, "Hii simiti tulikuwa tunafanya kazi mahali na tukaambiwa hatutalipwa, tuchukue hii simiti." So I bought that simiti and then my son came akaniuliza, "Na bado umeokoka?" Kimwira ĩni. Akaniambia, "Hujaokoka, hiyo simiti imeibiwa." Nikamwambia, "Kwa nini?" Akaniuliza, "Pesa ya kulipa fundi na ya kununua simiti ni gani nyingi?" Huyu mtu aliweza kujenga mjengo na akanunua simiti, lakini ameshindwa kulipa wafanyikazi. Well, is that making sense? Ndũrĩ mũhonoku. You need to go down on your knees. Na Pastor Karanja akikuja hapa nitakwambia akuombee, wewe ndũrĩ mũhonoku. My last born. Nikasikia kikitu huko ndani. Yaani ukweli, ukweli huko. I gave out that simiti, nikaipeana. And I went to the church and I told Pastor Karanja, "Kimu amesema hivi na hivi na hivi, please, please pray for me." Bwana asifiwe. Imagine emotions Ukiamka usiniletee. Hata hapa mtu anachaguliwa kuongoza maombi ama kufundisha, tunasema huyu orori waraciarirwo, huyu juzi ameokoka. God can use anything. Bwana asifiwe. Hata kale katoto kadogo kanaweza tumiwa. Amen. So let us take our emotions regardless of what they are saying. Remain calm and sensible. Wakati wanaongea, let us remain calm and sensible. Nyamaza tu. Baada ya kuachwa peke yako, jiite kwa mkutano, ask yourself, hiyo mambo nimeambiwa ni mzuri, inaenda wapi ama inaelekea wapi? Try to remain open-minded rather than leaping to conclusion. Jaribu kufungua mawazo yako, jaribu kusikiza, usikimbilie kufanya maamuzi. Tunafanya maamuzi haraka sana. Wewe ni shule utaki, wewe ni listen very carefully. And then ask questions to explain anything you are confused about. Baada ya kuwapatia muda waongee sana, unamwambia sasa, si umemaliza? Acha na mimi sasa nichukulie hapo, muulize maswali kwenye haukuelewa, muulize vizuri. By saying this, ulikuwa unamaanisha nini? Muulize hivyo. Ulikuwa unataka kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. So far tumepata kitu? Tunapata kitu kabisa, amen. And then tunaenda subtopic ingine inasema creating rules, kutengeneza sheria, limits and consequences. Creating rules, limits and consequences. Wakati tunalea watoto wetu ni vizuri kuweka sheria, alafu unaweka mipaka, alafu unawaambia baada ya kufanya hivi na hivi. Sasa hii nimekuja nikiambia kijana huyu ambaye ananibeba nikamwambia, tunaambia unasema kwamba kuteleza sio kuanguka, lakini bado unaambia mtoto usiwe unapitia hapa kwa sababu hapa ndipo ulitelezea, si ndio? Umwambie ukipitia hapa mara tena bado utafanya nini? Utateleza na utaanguka. So number one nimesema God gave us the 10 Commandments to protect and nurture us as his children. Mungu akatupatia sheria 10 Commandments ili hizi sheria zitulinde, zituongoze kama watoto wake. God knew. And that's why ukiwa umeokoka unajua the 10 Commandments. You are not supposed, hata ukifanya unafanya ukijua kwamba umefanya dhambi. Nimesema family rules are intended to accomplish the same thing. Hizo rules ambazo tunaweka ni sambamba na zenye Mungu alitupatia, zinafanana. Bwana apewe sifa. Ni za kupatia watoto wako mwongozo, ni za kupatia watoto wetu jinsi ya kukua, na tuwaambie ni hivi na sio hivi. Let our children learn what is and isn't it acceptable behavior. Na tuwafanye watoto wetu ama tuwajulishe hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Tuambie hivyo. Our children should learn that rules are part of life. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanafaa kujua kwamba sheria ni sehemu ya maisha, kwa sababu sidhani kuna mahali mtoto atakaa bila sheria. Nyumbani, shuleni, kanisani, kazini, si ndio? Si Baba Sami pale kwa biashara umepatia watu sheria, si umewaambia hii isifanyike na hii isifanyike? He. Sasa kama mtoto hakupewa sheria kutoka kuzaliwa, aliachiliwa afanye kenye anataka. Na niliwaambia hata usipompatia maadili mema, bado atakuwa akiwa kijana, bado atakuwa akiwa msichana, bado atakutana na kijana wa mtu ambaye amelewa vizuri, atakutana na msichana wenyewe mwenye amelewa vizuri, and you can imagine that home. Sheria zitakuwa. Let our children learn that rules are part of life. Rules govern how our family behave with each other. Sheria zinapatiana muongozo venye tutakaa mmoja na mwingine. Rules govern how our family behave with each other. Ukiwa na sheria, watoto wako wakifundishwa, usikuwe kama hivyo. Bwana asifiwe.
Nimesikia Baba Askofu akiombea serikali. Let us pray for this nation and let us teach our children. Niliwaambia hii maneno ya watoto kuita President Kasongo, Kaongo, please, watoto wa watu ambao wameokoka tuache hiyo. We can rule this nation on our knees. Tunaweza iongoza. Tuwaombee, tusiwafundishe watoto wetu hizo tabia, kwa sababu hizo vitu tunasema watoto wakisikia, tunawaita Kasongo Kaongo, na wao wanatoka pale wanasema na wanasema Ruto must go. Where? Wamefanyiwa nini wao? Ni sisi tumekosewa. So we need to go back to God and bring this man of God. Venye Bishop amemwombea. We should be doing the same. Bwana asifiwe. Wacha tufundishe watoto wetu ya kwamba hiyo ni vibaya. Kuna siku moja tulienda fellowship mahali, and we were with Bishop, na watu wa kitambo hapo wanajua, sitaki kusema ni wapi. Tukaenda fellowship and then the father, baba wa hiyo boma, alikuwa mlevi sana, so alikuwa anatukanananga anyhow, akatukanana. So kamjukuu kake, tuko fellowship kwa nyumba and the bishop is there. By then he was pastor. Tuko mahali pale, katoto kakakuja kai, sitaki kusema, I think anakumbuka. Katoto na kasichana kakasema kikitu. Sasa wazazi wakainama. Hata ukiinama si tumesikia. Leto tiguire. Utafanya nini na tulisikia? Tukajua. Hivyo ndio hivyo huku kunaendanga hivyo. Let us give rules that will govern our family and our behavior zitagavaniwa na hizo rules. Rules help parents to determine when a consequence is necessary. Hizo rules, they help parents to determine when a consequence is necessary. Hizo sheria ambazo umeweka zitajua kama kunatakikana kiboko ama kunatakikana maombi ama kunatakikana nini. Bwana asifiwe. Ukisema like yesterday, kuna kijana yangu niliambiwa kwamba amefukuza msichana wake, and then I called the son, ni wa bibi mwingine wetu. I called him nikamwambia, kwa nini umefukuza watoto na walienda kesha? Akaniambia mimi sina shida na kesha. Kesha huwa inaisha, hata haendangi church na najua kesha huwa inaisha saa 11, wameingia saa 5. Ni kesha gani hiyo walikuwa? Kuna kesha inaishanga saa 5 ya mchana? Wamama, kunayo? Si kesha zote zinaisha saa 11? So nikamwambia let me come hapo Lenana. So we talked, we talked, we talked. Nikamwambia wapewe adhabu na wasiuawe na waambiwe wasirudie tena. Sometimes hata tunapigisha kanisa bure. Ati hiyo kanisa watu wanaenda kutoka saa 1 ya jioni mpaka saa 5 ya hiyo siku ingine. Hapana, kuna mahali walikuwa. So nimesema ya kwamba the rules help parents to determine when a consequence is necessary. Positive correction explain good family norms. Positive correction explains good family norms. Wakirekebishwa kwa njia nzuri, hiyo inaonyeshana tabia mzuri ya nini? Ya familia, bila matusi. Wakati nilihamia Nairobi 1999, my girl told me, "Mami, unajua Nairobi umbwa ni kama kusalimia mtu," kwa sababu alisikia watu na guieno, umbwa wewe, sijui. Akaniambia ni kama kusalimia, kwa sababu hajaisikia. The other day I had a person ambaye ameokoka akasema ati ngwendete ta hiti. Sincerely, hiti zinapenda, hiti ni fisi, ati nakupenda kama fisi. Hiyo ni ukweli? Elder, hiyo ni ukweli? Fisi zinapendana aje? Ngwendete ta ngoma. Zinakupenda kama shetani. Ukweli, shetani anapendana kweli? Inasema hivi, for example, imesema hivi, if possible, focus on what to do rather not what to do. If possible, focus on what to do rather than what not to do.
Zaidi sana, angalia chenye unafaa kufanya juu ya watoto wetu. Tuangalie kenye tunafaa kufanya, kile ambacho kitaleta mazao mazuri. Bwana asifiwe. Kile ambacho kitapeleka watoto wetu kwa mambo mazuri. For example, instead of telling them this, nataka kusema ya kwamba tunawaambia hivi, don't be nasty to each other. Tell them we talk to each other respectively. Bwana asifiwe. Badala ya kuambia don't be nasty, hiyo ni mohaha. Hiyo haitasaidia. Hiyo haitasaidia. Mwambie ya kwamba we talk to each other respectively. Tunaongeleshananga kwa heshima. Bwana asifiwe. Tuwafundishe watoto wetu kusema excuse me, tuwafundishe kuambia I'm sorry. Bwana asifiwe. Unajua watoto wa siku hizi kusema I'm sorry is very hard. It is very hard. Tuambie watoto wetu wasiwe wanakuambia ninataka. Nataka. Kuna mahali anaenda kazi. Kuna pesa alikuwa amekupatia uweke ndio akwambia nataka. Tell them please, please daddy. Hata kulipa school fees. Tell them waseme tafadhali daddy. Tuliambiwa tuende na school fees. Tafadhali. Bwana asifiwe. Ninataka school fees. Kuna mahali alikuwa amekupea uweke? Basami. Unakujanga na wao kazini? Si unawaachaga? Why should they demand? Why should they demand? Hallelujah. Lakini kama hiyo ndio lugha kwetu hata sisi wenyewe, Baba Sami anasema na ninataka. Hata wewe usiseme unataka. This is a friendship, this is a family. Watu wanafaa kuongeleshana kwa heshima. Chochote ambacho tunapanda, hicho ndicho tutavuna. Bwana asifiwe. Baada ya kuambia watoto herio ni muhaha, ondoa ujinga hapa, waambie we talk to each other respectively. Bwana asifiwe. Hata wakienda shule wataendelea. By the way, kuna siku nilienda TZ Bishop na nilikuwa na wakati mgumu sana kule TZ. TZ huwa wanasema naomba. Yaani kununua, unanunua kitu, naomba kuuziwa. Mimi ni Mkenya, nataka ile. Tufundishe watoto wetu. Let them learn to say sorry wakiwa wadogo. Akikosea mwambie sema sorry. Akitaka kitu mwambie aseme tafadhali. Akipewa mfundishe kusema thank you. Bwana asifiwe. Mimi hata saa hii ni mshosho. And when they come to my place they should sit. Na niliwaambia si wameoa? Wakuje wakae hapo, nikifikiria kuwapea sawa. Nikifikiria sitawapea waende kwao. Na nikiwapea waseme asanti. I also say thank you. Hata saa hii kuja Free Pentecost kufundisha, I'm very humbled. I say thank you to Baba Askofu and the entire leadership and the church. Thank you so much. Sio lazima ningekuja kufundisha, sio mimi najua zaidi, but thank you, thank you, and heaven knows that. Bwana asifiwe. Tufundishane kusema asanti, pole, tafadhali. Si kukaa kijeshi jeshi, unagonga mtu ukitoka, hata uoni kama ni kitu, pukuru unaenda ni uhoro wake. Hapana. Tuambiane pole, tuambiane asanti, tuambiane hiyo ingine ni gani? Nimesema tafadhali. Thank you. Sorry. Another man told me ya kwamba wanaume hawasemangi sorry, lakini wale tumeokoka huwa tunasema sisi si kama hao. Tuliambiwa ati hawasemangi. Hapana, nowadays we do. Yes. And that's why katika kitabu cha Ephesians kinasema ya kwamba watoto watii wazazi wao, nao wazazi wasiwachokoze nini? Watoto. It should be a two-way traffic. Bwana asifiwe. Let us teach our children the things that we want them to do for us, we also do for them. Bwana asifiwe. Masaa yetu yameisha. Tuko na Sunday ingine moja. Kama haitaisha tutajua venye tutafanya, kwa sababu bado tutaendelea mbele. Sunday tutasoma, Bwana akitujalia, parents should nurture their children's faith. Parents should nurture their children's faith, and then we have the objectives. Tuko na haya mambo yote, tuko na the CCs ambazo niliwaambia zote tutajifundisha Sunday.
I believe Sunday leo Bishop amezama sana katika maombi. Sunday najua nitapewa wakati mzuri tuweze kusoma. Kwa haya mengi na machache, Bwana tubariki tunapoendelea kuwalea watoto wetu katika njia za Bwana. Natumai ya kwamba nikitoka hapa nitaacha wazazi ambao wanajua jinsi ya kuwalea na kuwafundisha watoto wetu hata wakiwa watu wazima. We shall not struggle. May God bless us. May God do us good.